Dereva, mi niko na swali kwa dereva na madereva wote. That's why nimeshika hii kamera hivi niulize. Kwa nini madereva, kwa nini tu saa zingine mnafanyanga tu vitu? For example, huyu dereva ukimwacha kwa nyumba, umeamka umeenda client ameenda business zake, utarudi upate dereva saa 12 jioni hakufungua curtains, si ati amefunga, si ati amezifunga jioni,
Unataka client, unataka tufanye nini kama sio vitu eh? Sasa sababu hakufungua stima imeisha, sababu hakufungua, hakutandika kitanda, units zimeisha za stima tokens.
hakutandika kitanda. Ni zile
Sababu hakutandika kitanda, kuna chakula haijapatikana yenye ilikuwa ikuliwa hiyo siku, sababu haja draw curtains.
sikiza, kama huyu curtains hazitafunguliwa, kitanda haitatandikwa jana.
Ongea juu ya madereva, wacha kunianika hapo client. Ai.
Hapana, madereva wote mnakuanga the same.
Exactly, generalize.
Vyombo safi zinatumiwa zikirudi tu kwa kabati.
Hapana, tunafanyanga hivi, it's called economies of scale. Hakuna haja ukuje upate shida. Nimetumia tu kikombe, ni mimi niko kwa hiyo nyumba the whole day. Kikombe nikikunywa maji, kwani maji nachafua kikombe? Nachukua nairudisha. I mark that cup. Tuko pamoja?
You'll use it again today, tomorrow.
Yes, today. Tena leo saa 8 nikitaka maji ingine ile ile kikombe. Ebu sasa, what would you rather? Nichukue hiyo niweke, nichukue ingine kando niweke?
Osha vyombo.
Hapana, nayo vyombo tulisema hatuoshi, sababu vyombo madereva tulisema hatuoshi unless ni zile disposable.
Dereva wangu ana
Heri vyombo zipiga laini hapo.
so utumiange vyombo disposable.
Ama hata uende kwa hoteli.
Unakunywa maji unatupa.
Ama hata uende kwa hoteli.
Huyu tumebaki siku ingine bila mtoto, tukia ameenda, tumebaki na dereva. Ni tani yake ya kupika. Naambia leo ni wewe unapika lunch. Ah, mimi sijakataa. Lunch time inafika, namuona amekuja na chakula ya kibanda. Aya, ati si ndio hii lunch?
Kwani si bora ni lunch? Kwani kuna mahali imeandikwa kibanda sio lunch? What are you trying to say about those people wanakula kwa kibanda hawakuli lunch?
Si vibaya, lakini it was your turn to cook.
What?
So bado hujapika.
So wewe ni mkoroni, unataka kuona nikiumia nikipika, nikikatakata kitunguu nikilia?
Bado hujapika.
That's hapana.
Kama ni kununua tununue.
Shida yako si ati you are in for it ndio tusaidike. You are in for it ati ndio pia mimi nisafe.
No, no.
Hapana.
Like the things drivers, the things derevas do. The only thing that is neat, the only thing that is well kept is the car. Like the car utapata inaoshwa hata mara mbili, mara tatu kwa wiki.
Unlike yenyu lady driven, lady driven na gari iko na madent kuruka.
Nyumba. Yani like vitu kwa nyumba, it's the least, like the least. Like kwa nini hii nyumba ioshwe mara tatu kwa wiki?
Hapana. Shida ni nisipoosha ama nioshe, kuna kitu inapungua kwa hiyo nyumba. You actually get to save time and do more important things. That is unpaid labor, unpaid care work. So you get to do a lot of things. Na unisikize vizuri.
Aya.
Najua unanirekodi uende ukanipost huko.
Then we have,
Unisikize vizuri.
yes.
Unajua nyinyi hamjuangi watoto wa siku hizi.
Then we have something very funny. Something very, very funny.
Ngoja kitambo juu maguka zetu nyumba zao zilikuwa za matope, walikuwa wanaosha wapi? Unataka nioshe nyumba, walikuwa wanaosha wapi?
But the house was neat. The house was neat. Sisemi uoshe.
Nani amesema yangu sio neat?
Timo.
Hapana, kukuwa na tu mchere mchere kidogo ugali zinakudunga kwa nyumba, sio nyumba sio neat.
Sijasema yako sio neat.
Kwani panya watakula nini?
Dereva, basket ya nguo chafu ndio hii hapa.
Ehe.
Dereva atatoa hiyo shati chafu arushe hapo kando ya hiyo basket. You see?
Nikumiss.
You see? Hakuna kumiss. Like, am I supposed to be like basket ndio inafaa kuwa inafuata kwenye tisho inaenda?
Hapana, sio hivyo. Issue sio hiyo.
No, the things that you guys do mpaka mtu anashindwa, huyu mtu alikuwa sawa ama kuna kitu namsumbua.
Issue. We come home very tired. Eh? No, shida yenyu na asikiza client, shida yenyu na hapa ndio niko. Si ati you are in for it ndio nyumba ikae smart.
Ehe.
Shida yenyu huwa moja. Mnataka kuona mtu akisuffer because let me ask you.
Timo.
Nikikuja ngoja usiniite timu driver. Tupatiane heshima. Imagine nimekuja nimechoka jana usiku. Nimetoa shati na marakara maingĩ. Naenda kuoga, nasema hiyo shati nitachukua kesho. Kuna shida nikichukua kesho asubuhi? Jibu.
No, my question was,
Wewe shida yako unataka nikitoa nikaa military.
please get me laundry basket ndo hii. Amekuja amechoka. All he had to do was drop it inside the dirty basket. Like drop it inside.
Never wash your dirty clothes in public.
And I drop just next to. Like instead of inside.
Sababu kesho ndio nimesema kesho nitachukua. Hebu nikuulize.
Yani the thing you drivers do.
Kabla ukuja kwa maisha yangu sikuwa naishi Na hata sikuwa na hiyo basket ya nguo chafu, hiyo unaita laundry basket. Na ni karai ya nguo chafu inaitwa laundry basket.
Aya.
Wakati hasikuwa na wewe.
Ni sawa, weka kwa karai, weka kwa karai.
The mistake you clients do.
Don't drop it on the floor.
Hapana.
Hata weka mahali, hata kama ni ndoo, weka ndani. Don't drop it on the floor.
Wacha niseme saa zingine,
So mimi sijuangi shida ya dereva. Like sijui kama ma client mnanifeel. Hebu niambie ni nini madereva wenu hufanya?
wacha niseme kama kwangu, wacha niseme kwangu ile karai inawekwa nguo chafu, zikifuliwa zikunjwe zinawekwa hapo. Sasa nikieleza hii mahakama ya kwamba huwa nafikiria ni nguo chafu, ni safi, nisichanganye na chafu, nitakuwa nakosea?
Guy, is there at any point unaweza confuse nguo safi na chafu?
Juu umechoka sele.
Nguo safi zimekunjwa vizuri.
Na unajua, wacha nijitetee.
Timo atakuja pate karai imewekwa, oh, dereva atakuja pate karai imewekwa nguo safi vizuri, arushe yake chafu hapo juu.
Si Timo, kama dereva. Hapana, we client sikiza na unisikize vizuri. Unajua shida yako hausikizi, nikanua. Hebu nikuulize. Ndio nitupe nguo chini. Unajua kwa nini natupa chini?
Ah ah.
Ni sababu sioni. Niĩ ndĩ mũgũrũki. Sioni sababu huyu client hatakangi kuwashiwa taa kama amelala. Akomete ndenda tawa ũgĩakana. Hatakangi tawa ikiwashwa amelala. Na yeye mimi nijaribu nikuwa nimelala. Na hakuna mahali anaenda, anaamka kususu. Hata wacha taa mpaka ya nini? What do we call it? Taa mpaka ya corridor. Ta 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 milango pu na athiĩ gũthuguma.
Mjue ni uongo, mjue ni uongo.
Mimi hapa hapana. Ah, bana niĩ ndũkũnje.
Taa ya corridor inahusiana aje na mtu anaenda kwa washroom?
Kwani mimi ndio nashindagwa. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Nikugurie. Kwani mimi ni mwenda wazimu nione karai ndio hiyo nitupe hapo? Nĩgũtũigĩra mũtũigagĩrĩra. Ai. Na nangoja siku moja kwa Dereva Series ukuje useme vile dereva wanafanyanga vitu mzuri. Andre wauga maundu maria twikaga.
Mzuri tulishasema.
Hausemi hiyo shati akiweka hapo uliona marundurundu. Ndũrauga thabarĩ ũrĩa watwarirwo.
Marundurundu.
Hiyo shati akiangusha hapo hata hakutoa ati juu anaenda ati analala.
No.
Ni ile mnatoanga hivyo.
No, dereva himself has said anakuanga amechoka, anatoa amelala.
Na hizo wacha. I've given scenarios. I've given scenarios.
Clearly ameshasema ametoa na akalala.
Client. No, I've given scenario. And another scenario ni hata iliraruliwa. Nĩguo tarĩ harĩ erĩ iliraruliwa.
Kwa hivyo sasa dereva, tuseme shati zako zimeisha zote.
Niĩ ndirĩ.
If at all hii ndo habit, sasa hata huna shati ya kwenda kazi wewe.
Sina ulizia.
As we speak, sasa umevaa jumper tu.
Ni ande ndi na shati.
Ah!
Sina na nikuwa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ.
Juu ziliraruka zote zikaisha.
Si basi tuongelee vile client mnaachanga zizi mavitu za kufunga kichwa kwa kitanda. Wale korikia kuguru unasikia kikitu kimeshika mguu.
Eh?
Hiki kitu mnaekanga nywele kinaitwa nini?
Bonnet.
Ah, si bonnet.
Stocking.
Snorking, stock ile ya kushikilia nywele.
Eh.
Iko kila mahali na mathogithi ma gukoma na maretho unakutananga na leso. Leso moja imezeeka, leso haitupangwi. Mmekuwa nayo kutoka mjuane, gatikoraga kako tu hapo, hapo tu.
Ako ni ka lucky charm.
Unaona hamjuangi. Ati unajua mlango inaweza bishabishwa nitatoka aje. Lakini ndimuwire nyinyi muonagi mkifanya mabaya, lakini sisi number 1 kulalamikiwa. Oh, unaacha t-shirt. Oh.
Ah, lakini madereva, ma clients, mi nishasema zangu. There are those things that drivers do, especially wenye tunaishi nao ma drivers, zenye zoku like unashindwa huyu mtu alikuwa tu sawa.
Na kutu.
Like alikuwa tu na akaona tu amefanya tu vizuri na akaenda.
Nimekuelezea scenarios. Shida yako hutaki kuelewa.
Sasa worse of it be akiachwa na mtoto. Tuseme sasa kuna ka client kadogo ama kadereva kadogo. Oh no. Mi nakumbuka
Wewe ongelea kwako.
kababa akiwa kadogo.
Huko ni kwako, sio kwa kila mtu.
Unaona ile nguo ya mtoto ya kulala ile onesie, ile ina mikono imeshikana na miguu ile, unaona hata amecheka. Nikapea dereva vizuri, shika ukavalishe mtoto hii nguo ya kulala alale. Mtoto alikuja kama amevalishwa, mikono ndo zilienda kwa miguu. Miguu zikakuja kwa mkono.
Nashindwa kwani uto tumiguu tu wake ni tunono aje?
Hiyo ni onesie ya kulala. Sasa mtoto anafaa afungwe zile buttons za kuja katikati ya miguu. So zinafunga hadi hapa kwa shingo. Juu pati ya shingo iko huko chini, pati ya diaper ndo hii hapa.
Unajua nilikuwa nashindwa hii kofi ni nini hii inatembea?
Yani the things drivers do.
Nadhani mimi nilikuwa nadhani ni ile mkia. Unajua nguo za watoto zina madoido. Nilikuwa nadhani ni mkia iko huko chini, kumbe ni kofia.
The problem was hiyo onesie miguu na mikono ni open. So huwezi jua miguu juu kila moja iko open. Si zile zinakuanga open, zile za ta ta
Ni zile za sema open, sio open.
open open. So
Unaona kizungu yako pia unatapaka, hauweki mahali inafaa.
mtoto anakuja
No, kizungu yako unaweka kila mahali, hauweki. So we are all the same, similar in a same.
tunashindwa ni nini na hii Hii nguo kwa nini? Na amemvalisha na akamfunga, saa ako ready to go and sleep.
One, mtoto akikaa na babake lazima ajue, aelewe na aweze kuishi maisha ngumu. Babake is there to teach him or her maisha.
Ai, dereva kuvalisha mtoto nguo upside down ni maisha ngumu.
Kuna siku atakuwa maisha ni ngumu, hawezi vaa, hana nini ya kuvaa. Atakuwa maisha ni ngumu, atakuwa hana nguo, zimekuwa ndogo sababu nguo hazipatikani.
Atavaa upside down.
Atakuwa ameshazoea kuvaa nguo inamfinya. Kuna siku maisha itakuja kumkoroga. It is a way of hardening. Na that's why hata saa hii sisi wote mama yetu ukikaakaa kai sasa nyinyi mnakula, unajua Nairobi sio kama mnakula, anatuma kitu, no matter how big, no matter how small you are. Ukweli ama uongo? Because mothers are meant to, oh, kai amevaa warm. Sisi ni uliacha sweta, kaa hivyo. And that's how they grow, kukua wanajua hakuna mama ama baba ya mtu, because any day anything might happen. Wewe utakuwa wapi wa kumbembeleza?
Lakini sasa hiyo usitetee sana.
Mi naongea kwa nini?
Sema tu huko unajua kuvalishana once.
No, me I'm saying why. Hiyo ni one of the nini. Ni sawa, hiyo ilikuwa bahati mbaya. But I'm saying as a father, the reason why tunakapitia hivyo, mtoto atakula ugali na cabbage juu mimi sijui kuna maziwa kwa fridge, is because lazima ajue kuna kulangwa ugali na
Imagine like dereva wangu something else amesema ni ukweli sana.
cabbage.
Atakuita, "We, wapi ile socks?"
Mimi si dereva wako.
I'm like, hata hajaitafuta kwenye inakuanga.
Na
Ashaulizia. Na umesema iko wapi ile socks?
nitasema kwa nini. Na nitasema kwa nini tunakuwaga hivyo. Juu nyinyi leo unaamka na hizi mood, unatoa nguo chafu kwa karai, unaweka nguo safi.
Kidogo mwambie iko hapa.
Haya, kesho unaamka unabadilisha hiyo karai inakuwa ya kuweka machungwa zilikuja na shosho ya tugi. Kesho hiyo karai inapelekwa kwa shamba, kuna mavitu unaokota.
Hakuna.
Kesho
No way, no way. Clients, please tell me. Na madereva pia mjitetee. Ama mseme nini mna. Okay, hata labda si kuna vitu sifanya. But hebu sahi leo ni siku ya clients.
nyingi ni vile sisi tunawaelewa.
Leo ni siku ya clients. Please tell me, dereva wako ni nini yeye hufanya? Like unashindwa kama hiyo akuuliziwa vitu.
Hapana.
Wapi ile socks yangu? Wapi ile mshipi? Wapi ile jeans ya black? Hajatafuta.
Nyinyi tuna makosa mengi.
Hajaiangalia kwenye iko.
Munaenda supermarket, mumeenda kununua kiberiti. Ukauma, unanunua wanzi, unanunua doli, unanunua mop.
Niambieni. Because umeingia ukakumbuka wait, na hii haikuwa, na hii haikuwa.
Hiyo pesa haiko. Do you ever think that hiyo pesa tunafaa tupange?
Tunajuanga ikiwa.
Tukitoka hapo tukifika home, guy, na tuna aja kuna mote ngoja usiende.
Tunajuanga ikiwa. Trust you me, kama haiko hatutafanya hizo vitu. We, I'm going to end this.
Reke njuge, na mkimaliza hiyo, tukishanunua mop, stika za kustikisha towel kwa kitchen, za funi guy, hata mosquito net hakuna. Ukimaliza hiyo tukienda nyumbani, umekumbuka tunatoa do za mchango ya kina nani?
We, hii ni ya ma clients.
Unashindwa.
Clients, please tell me.
Ah, ni dokojera.
Please.
Hizi ni tabia zingine. Wakati mko na goli, hamtakagi to discuss. Sasa umekata mjadala. Kata.